Edifying of the body of Christ.
Asante. He gave some to be apostles, prophets, evangelists, pastors, teachers. Wafanye nini? Eh? Wafanye nini? Tuende tu kwa scripture. Angalia scripture imesema nini? To perfect the saints. When the saints are perfected, they do what? After the working of the ministry, verse 13, they become mature. Maturity. Sasa angalia hapa. The pastor is here. Huyu ni pastor. Pastor is a gift from God to the church. Tuanzie hapo, eh? So when you see your pastor, you see him as a gift from God to the church. For what reason did God give the church that pastor? Amesema to perfect. Si ndio, eh? Umeona hii perfect? What other translations do you have? Nani mwingine ameona to equip? Ingine? Simuangalie kwa Biblia zenu translations. Aha. So the work of a pastor to the church is to do what? Is to perfect or equip or prepare or train. Train whom? The saints. Saints ni akina nani? We are the saints. We are the saints. So when the saints are equipped or perfected or prepared or trained, what do they do? The scripture. Turudi kwa scripture. Tuko kwa scripture. Twende verse 12. Look at verse 12. Nasema nini? So when the saints are equipped, they are equipped for what? Some translation says works of ministry. Ingine nasema works of service. Si ndio? Yes. So when this happens, what happens to the church? Verse 13, there is maturity. Did you see that? From the scripture. Uliona hiyo? There is what? Maturity. This is the way God, this is what I'm doing now to the saints. So now the saints watafanya nini? Watafanya. So what is ministry? Hii kazi saint atafanya. So what is ministry? There are three types of ministries. There is 1, 2, 3. That is the first ministry. Nyingine tunasema ministry or ministry ni ya saint. So hata saint akiwa kwa bathroom anafanya nini? Akidrive akienda job anafanya nini? Being equipped. The second ministry is called inward ministry. Inward ministry. Another. We one another. Ni to visit that person. One of you needs some encouragement. You encourage that person. There is a home church. Is so.
Mama akipata mtoto, akisikia uchungu wa kupata nini? Mtoto. Akiwa mgonjwa, akiwa pastor, saint afanye nini? Nikasema as a lead kiongozi. Who should do the follow up ya huyo mshirika ambaye hakuja church? Are you following? Na wewe ni kiongozi. Unapaswa kufuatilia wale ambao hawakuja. Saints, ndio? Kuja wapi? So what ministry kuja wapi? Ukuje hapa. Apart from her, yeye tumemkubali. Permission. So kiongozi na wengine tufanye nini? To serve. Ministry ni nini? 1, 2, 3. Now when we do, the church ina mature, the body ina mature. Are we together? Okay. Wapi ile ya kufuta? Yako hapa home church leader doing worship, what is reaching out, so that if this is CFF home church wapi, it is easier. That is how it works. So this is how the home church should work. So wangapi? The three. Kuna worship, what worship? The worship team should do what? Wapi kiongozi? Na kuna nini? Nyinyi kama kikundi mnapanga kwamba we are going out as a team to do what? To do outreach. Na mnakuwa na utume mkuu. Women ministry. Kuna women ministry leader hapa. Women ministry. Women ministry, where are you? Kiongozi wa ladies. Aha. Kiongozi wa men ako. Aha, very good. Kiongozi wa vijana ako. So Reverend, hawa jamaa baada ya this seminar wakae kwa vikundi vyao wa project the remaining because of that aspect. Vijana tutaleta wangapi? Wazee wataleta wangapi? Now, sio pastor ataleta kumsele yetu. Ili by the end of this year kama muko 10 mnaweka goal kwamba tutakuwa na members wapya kama 10. Ehe. Ikifika 10 ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha the assistant will become a cell leader. Na huyu mwingine anapata nini? An assistant leader. It means there is more. After this seminar, kila kikundi fanye nini? Ikae. And because mimi natembeanga na mchungaji wenu, then ni mimi nitakuwa nikimini kum youth ya worship kwa njia gani? Kwa njia hii. Because hata kama wewe ni worshipper, you are not just called to be a worshipper only. Hiyo ni point ya kwanza. Have you understood your role? Sorry, have you understood your role? Eh? Umeelewa eh? Ability yako kama kiongozi unahitaji kujua ni ifuatayo. The second one. Okay. Number 2. Kwa wale wana take notes. Kiongozi uparticipate katika nini? To growing the church. Because why are you a leader in the church? Sio kitu kingine. Because this is kingdom based faida. Because this is God's business. Nani? Ni hawa. Kwa structure kuna local church. Sinakaa hivyo. To grow ni vizuri nyinyi kama leaders mujue you have a vision bearer. Anaitwa nani? Pastor yule anaitwa nani? Atakali yani mbona hauna kono? Reverend Doctor Bearer anataka teen ya Moses akiwa pale kwa mlima. Unakumbuka hiyo story? Eh? Nakumbuka ka story. Moses kwa Joshua, si ndio? But naitwa Har. Si mnajua wale maandiko yanasema kwamba wakati mikono ya Mose kupata kuchoka, alifanya nini? Wale walishindwa. Wakati mikono Ili wakapiga strategy. Tufanye nini? Tuinue nini? Mikono. Kazi ilifanya nini? Iliendelea. Na wakapata nini? Victory. So kazi yao kama kiongozi kwa church growth structure ni kushika mikono ya nani? Mikono yake atashikwa kwa njia gani? If we had more time, tungeleka kwa small groups to discuss how can we hold our pastors. Njia ya tatu ni pesa. Njia ya nne, moral support. Moral support. Ka message. Dear Reverend Geoffrey, I am blessed to be under your leadership. Wewe tangu kuja hapa umewahi kuandikia Reverend Kinuthia ka message kama hiyo? Shish, mimi sisomangi hizo. Because those ones were not intended for me because it kama passing oh hiyo ni, lakini tu message kama hiyo inakuta mtumishi wa Mungu saa nyingine alikuwa nini? The Lord. Anatiwa nini? It's called moral support. Kama sasa wacha ni sasa wanunue Del Monte kadhaa hapo, alafu wakuje tabia Bishop, tumekutembelea, wataniacha nikuwa I want to be a blessing to you. My wife needs a car. Wakauliza how much? Nikamwambia at least 900. Kwa of God. Are we together? Simechoka sana. Kaa chini, anafinya na kaa chini. Itakusaidia kwa department kusomesha hapa, inafundishwa katika masters level. Masters level. Sikiza vizuri. Nimesema itasaidia nani? Wewe kama binafsi, eh? Is vision. Kutoka kwa vision unaenda kwa hiyo ni leadership. Sasa in whichever department you are, whether wapi, vision. Vision. What is your vision for your department? Vision for your business. Inajibu the question what? Kijiangalia miaka